Na baadhi ya wamiliki wa viwanda vya kusaga unga waliokuwa wananunua mahindi nchini Uganda sasa wameelezea hofu kwa huenda wakalazimika kufunga viwanda hivi karibuni. Kulingana na meneja wa kiwanda cha unga cha Western Deluxe mjini Busia, Mika Sitawa, walitegemea mahindi kutoka nchi jirani ya Uganda na kwa sasa mpaka umefungwa huku wakilazimika kununua hapa nchini kwa bei ghali mno, hivyo basi kupandisha bei ya unga. Wametoa changamoto kwa serikali ya kitaifa kupitia kwa Wizara ya Kilimo kuingilia kati na kununua mahindi kutoka nchi za nje ili kuwawezesha kupata bidhaa hiyo kwa bei nafuu ili kuhakikisha kuwepo kwa chakula cha kutosha Busia.
Umetuathiri sana sisi kama kampuni ya kusaga unga. Kabla tulikuwa tunapata mahindi kwa bei rahisi ya shilingi 2,500, na soko zetu haswa zilikuwa Uganda na kule Uasin Gishu. Na borders za Uganda zilipofunga, ilibidi sasa turudi huku Uasin Gishu, na wakulima pia wakakatalia mahindi kuja ikapanda, na kwa saizi tunanunua na shilingi 3,700.
Already tumeshaanza kuona hiyo shida ya unga na demand inaendelea kwenda juu, kwa sababu kulingana na vile kunaendelea, kila mtu anajinunulia ajiwekee, na hata wenye walikuwa wamenunua like 2 weeks ago ati wajiwekee, kunaenda kuwa na lockdown, already washamaliza chenye walinunua. Kwa hivyo lazima serikali itusaidie na itusaidie kwa haraka iwezekanavyo.
Sales ziliteremka sana. Tumekuwa watu 135, saizi tumebaki roughly 95, not roughly, it's just exact number 95 of the staffs, sababu hatungewaweka wote.
Transport imekuwa shida. Uganda yenyewe kuvukisha mzigo ndio, lakini kama sisi watu wa retail wa vitu kidogo kidogo tumepata na shida, kwa sababu wenye kutaka kuchukua tons wako na chances ya kuchukua kwa trailer hizo trucks kubwa kubwa, na sisi hapa imekuwa shida.